Hiyo club wanaweza ipatia security. OSCAR Sudi na by the way, my uncle Cherargei, hujaongelea anything about finance bill, na wewe ndio unaongeaka sana na tumbo kubwa. Tumbo kubwa imejaa mafi, imejaa debe la mafi. Haujaongelea Cherargei wewe. Cherargei na kusoma. Ongea na OSCAR Sudi na wewe kama senator, bado narudia, wanawake ndio sahihi wanataka kuoa. Tunataka kuoa na tunataka kuoa ma MPs wote, hata hao wa ODM wenye, hata hao wa Azimio kama Peter Salasya wenye wanadhani wameponyoka. Salasya wewe naye ni mkora, mwizi mkubwa kama Ruto.
Nabii, nataka nikwambie wewe Nabii Nabwera, tukiwa huko Lugari, ukasimama kwa macho za watu ukasema tukifika Nairobi utatupigia simu tukuje kwa ofisi yako. Mpaka saa hii hujawahi. Wacha tukwambie Nabii Nabwera, hata kama wewe ni MP, kuwa na heshima bwana, kuwa na heshima, kuwa na heshima. Usifikiri tutakuogopa. Mimi nakuambia kama hati na unanijua na uko na namba yangu. Nikikupigia simu haushiki, nikikutumia ujumbe haujibu. Nabii Nabwera, mbunge wa Lugari, mimi nakuambia tulikuwa na wewe huko Lugari, tukapiga na wewe hata picha, na ukaniambia nikifika Nairobi nikupigie simu. Nilipokupigia simu mpaka leo hii hata PA wako ashiki simu ambaye anajiita Sedi. PA wako ambaye anaitwa Sedi ashiki simu, wewe ushiki simu. Wacha tuambie nyinyi wabunge wa kora, nyinyi wabunge ambaye mnataka kutumia vipawa, talanta zenye ziko chini, hamutatutumia vile mnataka. Pesa zetu mturudishie. Kama umeahidi mtu kitu ni deni.
Ni deni. Na hiyo ni pesa yangu.
Uliahidi mpaka kamera ni deni. Uliahidi pesa za kulipa nyumba ni deni.
Unachukua namba yangu ni deni tena.
Utalipa. Utalipa, mutalipa. Hiyo hii tu msifikiri 2027 iko mbali. Ni miaka ngapi? 3 na mnaenda nyumbani. Mimi nakwambia Nabii Nabwera, wewe mbunge wa Lugari, watu wa Lugari, uwe mlichagua mkora.
Salasya,